Riadha kukimbia kwa kutumia talanta zao na kuepuka kabisa na matumizi ya dawa marufuku michezoni. Tusikie alisema nini.
Juzi tumeongea na watu wa anti-doping ama watu wa AK, tumeona ya kwamba ni shida katika Kenya hii, kwa sababu ukiona katika mwaka jana na mwaka huu wale wakimbiaji ambaye wamebaniwa ni zaidi ya 20. So kwa hivyo hiyo ni jambo ingine ambaye ni mbaya na imeharibu vijana wetu, kwa sababu madawa ni dawa na yote iko na side effects. So kwa hivyo lazima tuone ya kwamba hata kwa upande ya wakimbiaji sisi tumechukua jukumu tuone ya kwamba hiyo kutumia dawa imesimamishwa, because we know the side effects. The side effects are almost the same. Ukiona wale wametumia ethanol, shida yenye wanapata, wale wametumia madawa kwa wakimbiaji, it is the same problem. Hawezi kuzaa, hawezi kupata watoto, so inakuwa shida na ni lazima tupiganie tukiwa Kenya as a country. I think hiyo ndio mambo ya maana ambayo sisi wote tunaona, na katika hii facility tunataka by the end of this year iwe imeisha na iwe imefunguliwa.
Anybody who is found with ethanol and manufacturing, that factory must be brought down unless it does. And there are only 42 manufacturers that are authorized in the whole country.
Naiweka pembeni hiyo na kuingia hapa mahali nilipo.